Peke yetu, na wakati Yesu amelala hapo chumbani kwetu, maji ya kiburi huingia ndani ya roho zetu, na hivyo tunasimama sisi kama sisi kupigana na majaribu, tunasimama sisi kama sisi kupambana na matatizo, mpaka pale tunapokuwa tayari kupotea, ndipo eti tunamkumbuka Mwokozi wetu. Sema tu kwa sababu yeye naye ni mwingi wa huruma na Baba wa rehema. Tunapomuita ili aweze kutuokoa, msaada wetu hauwezi kuwa kitu cha bure, na wala hawezi kushindwa kutupatia msaada ambao tunauhitaji, kwa sababu Mwokozi wetu hawezi kuwa alituita tumfuate kisha akatuacha. Na ndio maana amejieleza katika fungu kuu, Isaya anasema, usiogope, maana nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Hivyo upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuunguza, wala mwali wa moto hautakuteketeza, kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli na Mwokozi wako. Kwa hiyo tunapokuwa na Bwana katika roho zetu hatutahofu kitu, lakini Mwokozi wetu atatutoa hatarini kwa njia anayoona kuwa inafaa. Na ndio maana fundisho la Yesu kwetu leo ni kuwa katika msukosuko wowote ambao mimi na wewe tunapitia, usalama wetu utategemea mng'ang'anio wetu na uaminifu wetu juu ya Mungu. Lakini katika majaribu yafananayo na dhoruba, usalama wetu ni kumtazama Mwokozi wetu peke yake, yeye anayesimama pale sisi tunapoanguka, yeye anayetutafuta pale sisi tunapopotea, yeye anayetufukuzia pale sisi tunapomkimbia, yeye anayetukumbuka pale sisi tunapomsahau. Huyo ndiye pekee ambaye tunapaswa kumkabidhi maisha yetu na kumwachia usukani, ili yeye ndiye awe nahodha wa kukiongoza chombo chake salama, kanisa la Mungu, tukiamini ya kwamba atakivusha katika dimbwi la bahari kubwa dunia. Maana hata hivyo yeye ndiye aliyetoka mbinguni akaivuka dhoruba ya bahari kubwa toka mbinguni mpaka duniani kuja kukutafuta na kukuokoa wewe mimi ambao tulikuwa tumepotea hapo kwanza. Huyo ndiye pekee ambaye tunapaswa kumkabidhi maisha yetu ili hatimaye aweze kutukaribisha kuwa warithi pamoja naye katika makao ya umilele pale mbinguni. Wangapi ambao wanatamani ya kwamba e Mungu, tuongezee imani na uaminifu ili tuweze kuishi tukikutegemea yako. Je, unaweza kusimama pamoja nami rafiki? Ninapoenda kumwita mzee wa kanisa kiongozi ili aje kutuweka wakfu katika yale tuliyoyanuia. Mungu akubariki kwa kusimama, lakini abariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen.